Taasisi inayojihusisha na utoaji huduma kwa jamii ya Kwarara Development Organization KWADEO imeendesha zoezi la upimaji afya sambamba na utoaji wa dawa katika skuli ya sekondari Charawe iliyopo wilaya Kati mkoa wa Kusini Unguja. Khadija Hassan ana taarifa kamili.
Akielezea lengo la zoezi hilo, mkurugenzi wa taasisi ya KWADEO Suleiman Vuai Suleiman amesema ni kuona wananchi wa eneo hilo wanafanikiwa na moja kati ya huduma wanazotoa katika taasisi yao.
Lengo kuu kila mmoja aweze kujua yuko hali gani, na kama tunavyofahamu misingi ya afya katika vigezo vikuu vitatu tunazungumzia afya ya msingi, afya ya kati na afya ya juu.
Sambamba na hilo, amewataka wananchi wa shehia ya Charawe kuzingatia masuala ya afya na maelezo kutoka kwa wataalamu wa afya pindi kunapotokea majanga ya mlipuko wa maradhi mbalimbali.
Leo hii tunasikia milipuko ya maradhi mbalimbali ambayo ilikuwa imetandaa katika dunia yetu. Wengi wao wanapopata mashauri kutoka kwa madokta, swala zima la kutumia kama barakoa na vinginevyo, wanapingana navyo. Yuko tayari mtu kwanza kuangalia kile ambacho kitakachomfika, halafu ndipo atafute kinga mbadala. Hasa hii inakuwa si sahihi. Sahihi baada ya kwamba kile kilichotokea ikatolewa indhari, ile indhari tukaweza kufanya kazi na yale maelekezo, basi tutakuwa tumefanya jambo la busara sana.
Salma Mbaruk Khatib ni mwenyekiti wa taasisi hiyo, amesema zoezi hilo limeendeshwa bila malipo na kuwataka wananchi kujitokeza kupima afya zao.
Tunajua kwamba serikali inatoa kwa kila hali, lakini sisi kama taasisi pia tumejiamulia kwa makusudi kuja huku Charawe kwa sababu nyinyi ni wenzetu na tunaangalia hii kulingana na hali zetu, ndio maana tukaweka bure hiki kitu kifanyike bure. Kwa hiyo tunakuombeni hii fursa muitumie ipasavyo. Hii ni fursa, kwa hiyo muitumie ipasavyo.
Kwa upande wake, sheha wa shehia ya Charawe Mkanga Miraji Haji amesema mwitikio umekuwa mzuri, huku akishukuru taasisi hiyo kuwathamini kwa kuwapelekea huduma ya upimaji.
Ni kweli tumefarijika kwenye shehia yetu kuja kwa matibabu haya ya aina mbalimbali, na wananchi kama mnavyoona wameitikia vizuri na wanaendelea kuitikia vizuri. Kwa hivyo wamejitokeza kwa wingi, wanawake, wanaume, watoto, wazee.
Akiendesha zoezi la upimaji lililowashirikisha wakazi wote wa eneo hilo, Dr. Fahad Khamis anaeleza hali halisi ya zoezi la upimaji wa maradhi lililoendeshwa na jopo la madaktari.
Maradhi yamejitokeza mpaka sasa hivi takriban maradhi ya ngozi yapo kwa wingi, na baadhi ya wengine wingi wana complain miguu, ganzi, mfano.
Taasisi ya KWADEO imekuwa ikitoa huduma kwa jamii, hususan watu wenye mahitaji maalum, pamoja na huduma ya upimaji wa magonjwa mbalimbali ya binadamu. Khadija Hassan, ZCTV, habari.